Mtazamaji wa Nyikani TV Africa, asante kwa kuendelea kuwa nami na kwa sapoti yako kutokana na yale ambayo unayatoa, yani maoni yako, lakini haujaacha kusubscribe, lakini haujaacha kulike, hujaacha kushare habari za kutoka hapa Nyikani TV Africa, na nimeona kwamba nikushukuru sana kwenye jambo hilo na mengine mengi, kwa sababu tunaendelea kubadilishana mawazo mbalimbali na komenti zenu watazamaji wangu ninazisoma kwa uzuri kabisa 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 kabisa, na baadhi ya maoni yenu ninafanyia kazi immediately kutokana na uchanya wake kwa vile ambavyo mnashauri na kusema. Lakini leo nimeona tubadilishane taarifa na maarifa ama taarifa mbalimbali ambazo ziko mtaani ambazo zinaendelea kwa sasa. Ikumbuke kwamba Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Ruangwa huko katika mkoa wa Lindi, hivi karibuni ametangaza kwamba hatochukua fomu ya ubunge, na kweli hajachukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama chake ili apendekezwe kwa ajili ya kwenda kuwania nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ruangwa. Na ikumbukwe huu ni mwaka wa 15 sasa akihudumu kama mbunge wa jimbo la Ruangwa, lakini amekuwa pia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa. Na watu yametokea maoni mbalimbali kwamba sasa ni cheo gani atapewa Majaliwa, na kukawa na gumzo kwamba huenda ameachia nafasi ya ubunge kwa sababu ameona mbele kwamba hatopata tena nafasi ya kuwa waziri mkuu, kwa sababu pia yupo ambaye alikuwa anapiga jaramba kwa namna moja ama nyingine, yaani naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Mwalimu Majaliwa Kassim Majaliwa ni mtu muungwana sana kwa watu ambao wanamfahamu, na ni moja kati ya watu ambao wanategemewa sana huko mbeleni, kwamba anatajwa kwamba ni presidential material, yani ni material ya uraisi. Alikuwa anatajwa pia kipindi fulani kwamba huenda kama John Joseph Pombe Magufuli angeachia nafasi yake baada ya miaka 10, huenda kwamba waziri mkuu angechukua naye fomu labda ya kuwania nafasi ya uraisi. Lakini kwa historia tu niwakumbushe kwamba kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania hakuna waziri mkuu ambaye alithubutu kuwania nafasi ya urais na akaipata. Ni historia tu, lakini kwa sababu ni historia haipaswi kunyamazishwa, lakini tuendako yanawezekana yote, kwa sababu dunia inabadilika na wakati pia unabadilika na kizazi pia kinabadilika. Lakini watu wanajiuliza sasa Majaliwa ataenda kuwa nani? Baadhi wanasema kwamba huenda Kassim Majaliwa kwamba akapewa nafasi labda ya kuwa balozi wa nchi yeyote, yani akiwakilisha Tanzania baada ya ubunge kukoma. Lakini baadhi wanaenda mbele sana kwamba kutokana na siasa zilivyo kwa sasa, ikumbukwe kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaenda kugombea tena nafasi ya urais. Lakini katibu mkuu wake ni nani? Ni ndugu Nchimbi, Emmanuel John Nchimbi. Emmanuel Nchimbi anatajwa na ametangazwa na chama hicho, Chama cha Mapinduzi, kwamba yeye ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wachambuzi wa masuala mbalimbali ya siasa wanaeleza kwamba nafasi ambayo inatarajiwa kwa Majaliwa badala ya ubalozi na nafasi zingine, nafasi inayotarajiwa kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni nafasi moja, nayo si nyingine, ni nafasi ya kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya Taifa, yaani achukue nafasi ya Emmanuel Nchimbi. Na ikumbuke kabisa kwamba Emmanuel Nchimbi mimi huwa nimekuwa nikimuita kwamba ni mtuliza dhoruba, ni bingwa wa siasa za Tanzania. Yeye kinywa chake, mienendo yake, lakini pia ni mtu anayefahamu vizuri sana, anawafahamu vizuri sana Watanzania kwa nyendo zao, wema wao, unafiki wao kwenye siasa Na kadhalika. Na ndio maana ikitokea mambo magumu katika taifa, yani Chama cha Mapinduzi au serikali pamoja na vyama vya siasa, huwa ni mtu ambaye ulimi wake umeokoka, ananyoka kwenda kutuliza dhoruba. Huwa ninamwita mtuliza dhoruba katika maeneo mengi. Hivyo Kassim Majaliwa si mtu wa papara, ni mtu ambaye pia anaheshimu watu, lakini ikumbuke kwamba mtu yeyote ambaye anaheshimu watu pia huwa anaheshimiwa sana. Kassim Majaliwa ni mtu ambaye anaheshimiwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na hata kwenye serikali, kwa sababu ni mtu ambaye pia ni mnyofu. Hivyo anatajwa kwamba nafasi mpya ya Kassim Majaliwa itakuwa ni ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi huko twendako. Ndivyo wasemavyo katika duru za siasa kwamba inamfaa sana nafasi hiyo ya ukatibu mkuu katika huko twendako, na kwamba akiwa katibu mkuu ni mtu mmojawapo ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye anaweza kusimama jukwaani na kuwaambia Watanzania kwa nini wamchague Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa nini wakichague Chama cha Mapinduzi. Ni mtu ambaye ni mjenga hoja, lakini kwa karakta ile ile ya kuheshimu watu pia huwa anaheshimiwa. Ikumbuke kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anaheshimu watu, mtu yeyote ambaye anasikiliza watu, huwa jambo lolote atakalokuwa analisema huwa ni rahisi sana kusikilizwa, tofauti na yule mtu ambaye anatukana watu. Nadhani tunaelewana katika jambo hilo. Hivyo nimeona kwamba tuzungumze jambo hili kuelekea huko tuendako, kwamba Kassim Majaliwa huku mtaani wanamtaja sana kwamba baada ya kumaliza ubunge wake na michakato hii ikimalizika ya kuwateua wagombea wa Chama cha Mapinduzi, yeye ni mmoja kati ya watu ama Watanzania ama wanachama wa Chama cha Mapinduzi waandamizi, kwamba anatajwa kwamba atakuwa katika nafasi ya uteule wa nafasi ya ukatibu mkuu ili asaidiane pamoja sambamba na Rais Samia Suluhu Hassan kukiendesha Chama cha Mapinduzi huko tuendako. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako. Je, unadhani nafasi hii ya ukatibu mkuu Kassim Majaliwa inamfaa kama inavyotajwa na watu wengine kwamba anafaa kuwa katika nafasi hiyo, na vile ambavyo mimi pia nimeeleza kwamba atabadili katika nafasi ya mtuliza dhoruba, yani Emmanuel John Nchimbi? Tafadhali kuwa huru tu, lete maoni yako bila kutukana, na ndio ustaarabu wa sisi wa Tanzania. Karibu sana.